وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، فيقول رب العزة والجلال: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. ولوطا منصوب على فعل مقدر، أي واذكر لوطا أم وأرسلنا لوطا. Utakavyokadiria tutakachoweza kusema kwamba hiki ni ili ni jina limekuwa mansubu kwa kitendo ambacho hakipo hapo kinakadiriwa, imma wadhkur, na imma kwa kuangalia nyuma kwenye kisa cha Saleh wa arsalna. Sawa sawa. Walutan, ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadhkur Lutan, mkumbuke pia Mtume Luti. Walutan wa arsalna Lutan, na pia tulimtuma Mtume Luti. Idh qala liqaumihi, kwa kuwa ni dharfu lima madha min zaman, yenyewe itakuwa sasa ni badali. Wadhkur idh qala, inakuwa badali ya kile kitendo kilichoondoka. Idh qala liqaumihi, kumbuka pale aliposema Luti kuwaambia wafuasi wake, watu wake, atatuna alfahisha, istifhamu tawbih. Atatuna alfahisha, kaifa tatuna alfahisha, atatuna alfahisha kaifa, kwa nini? Ndio Waswahili wanasema kwa nini mwanzo wa ugomvi, kwa sababu yenyewe ni taubihi. Lakini sasa tunachosahau kwenye Kiswahili sio kila kwa nini ni ishara ya ugomvi.
Si ikiwa kwa nini naikusudia ile ya taubihi na inkari kama hii hapa. Atatuna alfahisha, kaifa ta'tuna alfahisha, kwa nini nyinyi munalifanya chafu, wa antum tubsiruna. Hii ni basarul qalbi na sio basarul aini. Wa antum tubsiruna wa antum ta'lamuna qubhaha, wa antum tubsiruna wa antum ta'lamuna qubhaha, hali ya kuwa ninyi mwajua ubaya wa hilo. Kilichofuata kinakuwa tasrihun ba'dal ibahami. Maneno yanayokuja yanaitwa ni tasrihun baada el-ibahami. Sasa analiweka wazi kosa lenyewe baada ya kulitaja katika sura ya fumbo, atatuna alfahishata wa antum tubsiruna. Ma hiya alfahisha? A innakum latatuna arrijala shahwatan. Tasrihun ba'da alibham. Na kwa kuwa hii ni balagha, unatakiwa usafiri nayo vile inavyopasa. Wa imma utasema hii ni takrarun libayani qubhi lfi'li wa tawbihi fa'ili. Moja mawili. Tukikubaliana maneno ya mwanzo yamekuja kwa ibaham, a innakum latatuna alfahishata wa antum tubsiruna, halijatajwa hilo baya ambalo hao wanafanya. Hakika ninyi munalifanya chafu hali mkiwa mnajua ubaya wake na uzito wake. Halijatajwa chafu lenyewe, ni kamari, kula vya watu, ni jambo gani? Sasa hii inayokuja inakuwa ni tasrihun ba'da al-ibahami. Au utasema nini? Unasema hii ni takrarun libayani qubhi alfi'li wa tawbihi fa'ili, ni kurudia maneno ili kuonesha ubaya wa jambo na kumkaripia mfanyaji. Lipi hilo? A innakum latatuna rijala shahwa, hakika ninyi munawaendea, munawajamii vidume wenzenu mi shahwatan, yani kwa hamu tu, hamu tu, kimizuka mizuka tu, min duni nisa. Hapa wakapita baadhi ya watu, nayo itakuwa hii shahwatan, ile kusema a innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa, wakapita na wao shahwatan. Hii ni ishara jambo lile halifai kwa mwanamume, lakini linafaa kwa mwanamke, kwa sababu min duni nisa. Wakidai kwamba watu wa Luti walichokuwa wanakifanya kwa watu wale sio kile cha mwanamke, kukuleta Mungu min duni nisa, kile kile mnachokitaka, mbona huku mnaweza kupata? Ni taawili mbaya kwelikweli, wakajihalalishia upande ule, lakini si maneno ya kushika eh? Manake wa inna min shiddati dhuhuri lkhafa, tusiposema utakuja kuona kitabu kimeandikwa maneno, sema si unaona maneno haya inafaa, na watu wanawaambia wake zao kuwa ni sunna.
Sunna. Na nilibahatika kuulizwa na dada mmoja pale nyumbani muda kidogo, eti kweli shekhe, hii ni sunna? Tena yeye hakuficha, japokuwa mtu mwenyewe simtaji. Maana hii mimi ananambia mume wangu sunna. Kanitajia siku tatu na ikumbuka moja Jumatano, kwamba hii ni sunna Jumatano, na siku nyingine mbili sijui zipi vile. Yani ndani ya siku hizo ni sunna kusoma nyuma ya jarada. Kijana mmoja kutoka katika moja ya madrasa zetu, sihitaji jina, katika waliosoma wakaacha, anafanya shughuli zake, akahitajia kuoa, akaamini kwamba kwa kuwa kuna vituo vya akina mama wanasoma dini mule, wale wanakuwa ngangali katika imani. Akampata mmoja, akapelekwa na rafiki yake maeneo ya kwa Maguruwe, kwa kina Miraji huko. Mashallah, jilbabu nzuri. Siku ya kwanza Lailata Zafafi, usiku wa hemwele hemwele, chereko na nderemo. Imepita, mwanamke anashangaa, si nimeambiwa huyu mwana madrasa hadithi hii hajaisoma nini? Maana imepita ghibu. Imepita ghibu. Siku ya pili, siku ya tatu, anamuuliza mume wangu, ina maana kukaa kote madrasa hujui hii nayo sunna? Tunapotezaje fadhila? Mbia hii sunna kwa maana ipi ya Mtume? Sunna kwa maana nini? Ya Mtume, si mbona tumesomeshwa tena ni sunna muakada. Ala, Allahu yarhamuna. Kisa kilichopita na kisa hiki pia ni ishara kwamba umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ummatun marhuma. Ukisoma kwa Mtume Salehe tulipomaliza jana, walipolikoroga tu Mungu aliwakandamiza. Na hawa watu wa Luti walipolikoroga Allah aliwakandamiza. Na leo alhamdulillah, sisi tumepiga hatua zaidi kulikoni watu wa Luti. Sisi tumewapiku watu wa Luti kwa sababu sisi mpaka ndoa zinafungwa ya vidume vitupu. Moja katika nchi kubwa duniani, waziri mkuu wa nchi mkewe ndiyo huyo. Mtu si mbwa, mtu si mbwa. Asidharauliwe mtu kwa sababu mlevi. Walevi wa Maputo waliokoa ndoa hii ilikuwa inafanyika hapo nyuma. Imamu ananambia mnarani tu hapo, ilikuwa inagongwa chereko njereko, wamejazana, kuna nini, kuna mmoja kapata mume katika hao hapo mnarani. Walevi wakatoka kwa nguvu kubwa, wakapambana, wakaenda wakafanya fujo, timua timua disco na nini na nini, haolewi mtu hapa, kama vipi, ameni. Huko wakati wa Lutu walikuwa wanalifanya kosa hili, lakini hawakufikia mpaka kufunga ndoa. Sisi tumepiga hatua na ndoa zinafanyika, na imefika wakati sasa wanasema wanataka haki zao. Wanataka nini? Haki yao ni ipi? Serikali iwatambue, iwatambue pande zote mbili na wapewe haki zao. Hata akiwa hivyo akigombea ubunge apewe, akitaka urais apewe, akitaka nini apewe.
Alimuhimu ijulikane kwamba yule mumewe yule. Wewe unaonaje? Mbona mjibu basi? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummatun marhuma, watu hawaadhibiwi, hawapatilizwi, huenda watatubu, ndio wanaachwa achwa kidogo. Pengine utafikiria mimi kila siku mwaka wangapi tena, ngoja ni stafu mimi. Ya Rabbi tubu alaina, ya Rabbi tubu alaina ya tawab. Umeona eh? Kila mmoja tena anaoneshea mkia wake kwa ishara. Mwingine ya Rabbi tubu alaina, mwingine ya Rabbi tubu alaina. Almuhimu, umma wa Mtume Muhammad tumependelewa. Mtume Luti yeye alipata bahati mbaya, shanta alikuwa mkewe. Hata wageni wakija kwa mzee Luti, inaonekana pale kijijini ngoma mpya imeingia. Mkewe ndo anaenda kwa unioya, nyumbani kuna ngoma mpya, hazijaguswa hapo hizo. Wahuni wanavamia usiku, oya Luti, we tulia kama ulivyo, we usifanye, lakini sisi tumesikia kuna ngoma mpya, tuache tukafanya vitu vyetu. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Lut, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhirin. Allah ameleta mfano wa mashanta. Siku hizi hata kwenye simu ukiingia ingia, kama na wewe una mchezo wa kwenda sijui Google sijui ni, manake sehemu ni mbili tu, kupiga na message. Sasa ukiingia mpaka kwenye mambo mengine huku mnatumiwa kabisa ngoma hiyo, yani matangazo kabisa. Sio kwamba wale walikuwa wanaishia kufanya kwa siri. Sisi tumewapita watu wa Lutu kwa mambo mangapi? Mawili. Kwanza sisi na matangazo juu, pili na ndoa zinafungwa. Watu wa Lutu hapo hawakufika. Kwa hiyo watu wa Lutu na watu wa sasa nani wapi zaidi kwa ubaya? Wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, na Allah ametolea mfano kwa watu waliokufuru. Imraata Nuhin wa imraata Lut, mfano wenyewe ni wake wa mitume, mke wa Nuhu na mke wa nani? Wa Luti. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain, wanawake hawa wali chini ya himaya ya waja zetu katika waja wema, kwa maana mmoja akaolewa na mtume Nuhu na mmoja akaolewa na mtume Luti. Fakhanatahuma, wake hawa waliwafanzia khiana, waliwachafua waume zao. Walam yughniya anhuma min Allahi shay'an, hakuna kilichowasaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. A innakum latatuna ar-rijala shahwatan, tuifanye hiyo shahwatan iwe ni mafuulu la, hakika ninyi munamimina wanamume shahwatan, kwa kuendekeza hamu zenu tu, kwa ajili ya kuangalia hamu zenu, min duni nisa, hali mukiacha wanawake ambao khuliqna lidhalika, wameumbwa kwa ajili ya kuwa wao ndio nini, vitoa hamu. Akafanya idrab, bal antum qaumun tajhaluna. Ile ya kwanza tubsiruna, aha, hali ya kuwa wenyewe mnajua ubaya wa hilo jambo, lakini hapa bal antum qaumun tajhalun, bali ninyi ni watu ambao hamjui matokeo na hatima ya hilo. Tajhaluna akibata dhalika, bal antum qaumun tajhalun, bal antum qaumun tajhaluna akibata dhalika. Ana soma unaona kwamba Mitume waliopita mihadhara yao kwa watu wao ilikuwa ni mifupi sana. Soma kwenye kila kisa utaona muhadhara anaofanya mtume kwa watu wake unakuwa ni muhadhara baligha wajiza. Sasa angalia muhadhara wa Mtume Lutu kwa watu wake, ndio uwapo ushakwisha muhadhara, umeisha, ni mfupi tu, na Mungu ameuleta ndani ya aya ngapi? Mbili tu, muhadhara umekwisha. Fama kana jawaba qaumihi, akaleta kasrul habisa litaakidi ma ukhbira, basi hayakuwa majibu ya watu wake Mtume Luti illa an qalu, isipokuwa walisema kuambizana wenyewe kwa wenyewe. Illa an qalu, isipokuwa walisema kuambizana wenyewe kwa wenyewe. Akhriju ala Lutin, watimueni wafuasi wa Luti, min qaryatikum, kwenye kijiji chenu. Hayo ndiyo majibu, kwa maana kana kwamba anasema achanane na khallu anhum, achanane naye huyo Luti huyo, lakini zaidi ya hapo fukuzeni wote waondoke katika hiki kijiji cha Maputo, wafuasi wa Mtume Luti. Kwa nini? Innahum unasun yatatahharuna, kwa sababu wao ni watu wanajifanya ni wenye kutakasika, wasafi sana. Na haya na nyinyi mnayaona. Unampa mtu mawaidha na kuuliza ulikwenda ukarudi, kwanza mashende kuni za motoni. Yani watu wote wanaswali hawa, shendo anayewaongoza, manake anapata zake na anapata za kwenu, bado anaenda motoni tu. Darasa yenyewe anatoa yeye kwenye maredio humo, kwenye matv humo, wapi wanasikia kwamba shendo kuni ya motoni, ulikwenda ukarudi. Sasa fama kana jawaba qaumihi, basi hayakuwa majibu ya watu wake Luti illa an qalu, isipokuwa walisema kuambizana wao kwa wao, ili kuwa wao Luti hayupo. Khallu anhu, achaneni naye Luti. Alafu akhriju ala Luti min qaryatikum, wafukuzeni, watimueni wafuasi wa Luti wote, asibaki hata mmoja kunako kijiji chenu hiki. Kwa nini muwafukuze? Innahum unasun yatatahharuna, kwa sababu wao ni watu wanajifanya ni nani? Wasafi wasafi hivi, hawana dhambi hivi. Maneno haya Mungu akayaleta vice versa lidalalati ala almufadala, manake aya inayokuja ilibidi ije baada ya aya iliyofuata mbele, na aya ya mbele ilibidi ndio iwe sasa, alafu ile ije ifunge. Faanjainahu, tukamuokoa Luti wa ahlahu, na pia tuliwaokoa nani? Wafuasi wake. Faanjainahu wa ahlahu illa imraata, tulimuokoa Luti na wafuasi wake waliomkubali, illa mraatahu, isipokuwa yule mkewe ambaye tumemtaja kama alivyotajwa katika surati Tahrimi, Kama alivyotajwa katika surati Tahrimi, illa mraatahu qaddarnaha min alghabirin. Qaddarnaha ay qadaynaha wa hakamnaha, qaddarnaha qadaynaha wa hakamnaha, tumemhukumu mkewe Luti minal ghabirin, kuwa yeye ni miongoni mwa watu wabaya kabisa.
Yeye hakuingia katika nusra aliyoipata mumewe na wafuasi. Na hapa kuna somo ama masomo kunako aya hii. Unaweza ukawa wewe mwema ukapata mtihani wa mke, mkeo akawa tatizo, we ndio imamu, wewe ndio kadha, ndio kadha, ndio kadha. Mkeo akawa yeye sasa ndio mpishi wa gongo, akawa. Na dalili tunaona kisa cha Mtume Luti. Luti mwenyewe ni katika watu wa kheri, anakwenda peponi, lakini mkewe aliyeishi naye qaddarnaha minal ghabirin, anakwenda kuchomwa. Lakini somo la pili, kwamba mitume walijitahidi kuwavumilia watu wao kama ambavyo walijitahidi kuwavumilia wake zao. Wewe unaishindwa kumvumilia, natakiwa mpaka ifike saa hapa tena basi. Lakini unamwona Mtume Lutu kamvumilia mkewe, na kule Mtume Nuhu kamvumilia mkewe, anabaki naye mpaka janga linatokea. Ikifika usiku, lete chukua, lete chukua. Ikifika mchana, kila mtu na lake. Ile si kama pesa ile, si mnaelewa? Kiona uelewe ya kuhusu ile ilivyo kama pesa. Mtagombana nyie na masalafi sijui manhaji, manhaji. Pesa haina manhaji, hawezi kuuliza pesa hii imetoka manhaji gani. Kiona pesa anachukua, hata ikitoka mikono ya huyo anayemwita nani, khurafi, dhalun wa mudhillun, pesa atachukua. Sema manake wanasema Qur'ani japokuwa kitabu cha Mungu, ukiisikia inasomwa na msufi usisikilize. Lakini pesa fedha haina manhaji, na ile ndude haina manhaji ile. Hata kama mkeo aswali utaitaka atasema kwa kuwa uswali na hiyo sitaki. Subutu. Mtagombana kwenye kuswali, kipande kile mnaachiana kama kilivyo, taongea baadaye. Na akijaribu kukuuliza katikati ya story, mwanzo mume wangu ulikuwa unasema tena, ulikuwa inakutoka aya kwa ufasaha wa qumu lillahi qanitin hafidhu ala salawati wa salati alwusta. Mwanzo ulikuwa unasemaje? Unaguna kaa fisi tu. Mwanzo ulikuwa unasema sema maneno, ulikuwa unasemaje? Ndio unaguna tu, haina manhaji ile. Sasa Mtume Lutu alimvumilia mkewe, na inawezekana na wewe una mtihani kama huu, mkeo hodari wa kwenda kwenye kusasambua, kwenye kuvaa vijora na nini, vumilia. Ikifika wakati sasa yamekushinda, mawaidha yamekwisha, si mimi sikwambii uache hapo, sasa ndo utafikiria mbinu mbadala, ila sisemi uache, lakini vumilieni, kwa sababu watu wenyewe kabla hajakufanyia mtihani wowote, balaa lolote, yeye mwenyewe mtihani. Yule anaitwa mwanamke na anaitwa mtoto, kabla hajakufanyia lolote, yeye mwenyewe peke yake ni nini? Mtihani. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Mungu ndo anavyosema. Imma min itakuwa ya baadhi, wengine wamenusurika. Imma min itakuwa zaida liifadati taakidi, liifadati taakidi. Lazima upate tabu na mtoto. Sasa Mungu kashamaliza, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Kama kuna vita mwapambana nayo, Kwenye safari yenu ya kuelekea peponi, baadhi ya maadui hao, maana maadui wako wengi, na baadhi ya hao maadui wanaingia nani? Wake na watoto. Adui wa kwanza ni nafsi, si ndivyo eh? A'da a'daika nafsuka allati baina jambaika, huyu ndio adui namba moja. A'da a'daika nafsuka allati baina jambaika, adui mbaya zaidi katika maadui zako wote ni nafsi yako mwenyewe uliyoibeba mbavuni mwako. Huyu ndio adui namba moja. Na ndio hayo maneno waliopata kusema wazee, kikulacho kinguoni mwako. Adui wa pili, usishangae ukakuta mkeo. Adui wa tatu, usishangae ukakuta mwanao. Wengine wanafuata. Kama Mtume Luti, mkewe ndo alikuwa mtoa taarifa kwamba mume wangu, njoo kae hapa mwanangu, niwe ninakuona ona. Pita bana, sio tu silo. Kaa. Kana imamu hapa. Unaweza ukapata bahati naye ukaja kuwa imamu. Mtume Luti mkewe ndio alikuwa mtoa nini? Taarifa, hoya kuna vidume vimekuja, njoni muvishughulikie. Sasa wewe usishangae dada yako ama mama yako ndo anampa michongo mkeo. We na we mkono nafikiri we mwenzio kwa yeye afanyi. Unakaa kaa tuliangalie. Na we uchangamke. Dada yako ndo anampa michongo nani? Mkeo ama mama yako. Kwa hiyo maana yake unatakiwa ukaze, uwe makini. Dada yako, mama yako, sababu yule ni nani? Mwanamke. Na Mungu alishatoa taarifa, asije akasema mtu mimi nilikuwa sijui. Qurani ishamaliza kuhusu hawa jamaa. Alisemaje? Inna kaida kunna adhim, hakika nyinyi vituko vyenu ni kiboko. Yule anamwambia mumewe, hii sunna vipi? Au sio? Anamuaminisha mumewe nini? Sunna. Kama akuchangamka, hata kataa kataa, itafika siku sema mambo mengine tunalazimishana leo sikusikie tena. Sasa sikusikie tena ujinga ujinga wako. Haya basi ndio. Haya. Unaona? Hata kaka anasema kashasahau tena. Ili mradi tu kwa sababu si unavaa vaa kanzu imamu Sheikh Isa. Sasa huyu imamu huyo ndio mzuri huyu. Tukimweka katika muri. Unajua hata wachawi nao wanapenda wawapate katika shughuli zao mashehe. Wanamwangalia shehe, mzee shehe anavochinja kuku na mbuzi hana noga kutuchinjia yule. Wanakukagua tu ukichinja mbuzi, sio wanapita wanawake hivi hivi, kama wapo wanawake au wanamume, ukiwa unachinja kuku alafu wewe shehe, shehe anakamata vizuri kisu. Yangempata siku tumempata Mziwanda afu ndo mchinjaji yule. Unaona? Wanafurahi akipatikana katika ile shughuli nani? Shehe. Na wao nao kwenye muridi akipatikana shehe. Nani kabahatika hapa? Anyoshe kidole. Kupatwa mtihani huo wa kuambiwa sunna, nani? Anyoshe kidole kwa ajili ya ala. Mbona mnyoshe vidole? Kiupa rafiki yangu hujapata mtihani huo? Na mbaya zaidi, ukienda katika mabaraza ya mashehe wa kata hawa, kesi nyingi ndio hizo. Wapo wa kweli na wale ambao wamewachoka tu waume zao. Kuna wale wa kweli wanapitiwa kweli, wanalazimishwa. Kuna wengine washachoka, kapata kishtobe mwingine anambia mimi simtaki unini, shachoka. Si huyu hapa, hawa hapa wawili mashehe wa kata, waulizeni. Kesi hizo wanaletewa. Na kwenda rafiki yangu mtulia na miwani yako hiyo, vipi? Hujui umeitwa katika ofisi ya barza nini? Wewe unapenda tredi. Mtulia unashtuka, eh? Unashtuka nini? Ndo kashasema ndio. Walai tena. Na masafa bwana mtume we. Mara karamba mchanga kidogo. Hapa hapa ni katika maiti. Yaani anapia na anatia huruma.
Sheikh Kirobo kakaa pembeni anaandika andika, anasikitika. Allahu akbar. Huyu si ana swali huyu. Inna kaidakunna, hakika nyinyi wanawake vitimbi vyenu havisemeki, ni vikubwa mno. Hapa ndiko kwenye nafasi hapa wale wasimamizi wa kesi kuwa makini kwa wanaoleta kesi. Ngoja kidogo niseme kidogo. Sio aya wala hadithi, msikimbilie tu sema na kazia mafuhumu. Hamna aya wala hadithi, tunakazia mafuhumu. Mzee wangu Shekhe babake Shekhe Hamid Masudi Khatibu Jongo, miaka kama 10 hivi 10 na iliyopita tulikuwa tunakwenda mahala, akaeleza tukio hili la vituko vya wanawake kwenye jambo hili, kwamba kuna mwanamke alipeleka kesi. Unaweza ukaona maneno aliyokuwa anayasema yule mzee kama muhuni, lakini baadaye mimi alinipa shida, baadaye nikaja kugundua kwa nini aliuliza vile. Kesi imeanza, unashtakiwa na mkeo kwamba wewe umenini, una mnini. Kwa hiyo suala linafunguliwa. Kabla ya kujieleza, tunataka umsikie mwenyewe mke atakavyojieleza. Mwanamke akaanza kujieleza, akajieleza, ananilazimisha, anafanya hivi, anafanya hivi, kamaliza. Shekhe anasema kabla ya kuhamia kwa mwanamume alibaki na mwanamke kwanza. Alimza, kwa hiyo ndo alikuwa anakulazimisha. Uliwahi kumpa? Inafika mara ngapi? Sijui mara 4, sio mara 5, sijui inafika 6 vile. Iliwahi kwenda? Wallahi anatuambia hivi hivi shekhe. Ilienda yote. Anasema alisita. Ulikuwa unasikiaje? Wallahi wa billahi. Ulikuwa unasikiaje? Sasa kuna vitabu mimi nimebahatika nimepewa na shekhe wangu Sheikh Muharram Juma Doga, nacho Al-Mufti wal Ifta kanipa, nacho Nidhamul Qadha. Hivi nikiangalia angalia ndo ninapata picha. La, kumbe yule mzee ule ulikuwa sio uhuni. Yaani ile ule ndio ukadhi. Manake ile kusema kwamba kujua mara ngapi, kama imefika mpaka mara 3, hizo mara zote mbona kusema? Picha unaipata hapa. Pili, kama iliingia alafu yote hapa kuna kama vile kutakuwa kuna uzoefu. Alafu ile ulisikiaje? Kusema kwa kweli kidogo ndio anajitafuna hata kidogo kidogo raha. Huyu kazoea kubakwa, isipokuwa wamegombana kaamua kutoa siri. Yani ndio hikma. Usianze tu na astaghfirullah, ya nini jambo lishatokea, muda wa astaghfirullah bado. Kwanza unatakiwa upate yakini kweli huyu kafanyiwa jambo hili dhulma au ye mwenyewe ndo alikuwa muridi. Baadaye katika mahojiano zaidi ikagundulika katika umwanzo, kumbe mwanamke ndo alimshawishi nani? Mwanamume kamzoesha tena, yuko acha hataki. Si ndio hivyo? Wal asalu la yudhaqu marra, asali hailambwi mara moja. Ndio maana Mungu kuna vitu kasema kakataza, usijaribu bwana, we usibeti. Ukibeti ikatokea umepata, uachi. Si ulishapata ukanunua pikipiki, unaamini itatokea siku nyingine nitanunua gari, nitajenga nyumba, ndio unaenda kuliwa wewe tena. Unarudisha kidogo kidogo yote uliochukua ile mpaka inatimia kwa mwindi. Kwa hiyo na mababa nao Anakuja binti ya nini? Kanini? Ngoja kwanza. Kafanyaje? Basi unatulia, unatafuta mbinu ya kuhoji. Maana dunia yenyewe sasa hivi usije ukasema wanamume tu, na wanawake wenyewe baadhi yao ndio ile inna min azwajikum wa auladikum dua. Unaweza ukaoa mwanamke muridi wa zawia hiyo, sasa inakwenda siku atakufanyia vituko. Unajua kwenye mpira unapolazimisha kutafuta ushindi, feinting imo. Kuna kitu kinaitwa feinting. Kama unakwenda huku, wanaenda huku, unaenda huku. Si kama mnaelewa ninachosema? Na hata hawajaelewa. Kwa na wewe kwenye ndoa yako unaweza ukafanyiwa feinting. Umeelewa eh? Sio wakati akaelewa. Kalia kama ng'ombe. Muhindi anasema Swahili kilia kama gombe kuisaelewa. Ukimsikia Mswahili tu kama ngojue kaelewa. Umeelewa? Kuwa makini sana kwa wanawake wa sasa. Kuwa makini kweli kweli. Alafu mbaya zaidi sasa, sio kuwa wewe umefanyiwa kituko hicho ukadumu nacho. Ikitokea umekufa au umemuacha, akienda kukutana na mtu mwingine si atamuona? Aliolewa na nani huyu? Yule ustadhi musharaka. Yule anahukumu alipotoka, ujue. Huyu mwanamume wa pili anahukumu alipotoka, huyu inakuwa alipotoka, huyu ndio ulikuwa uradi wake. Mbona kabomoka? Sasa hata siku mkiwa mnaswali pamoja akikosa, ili jamaa ile hatari. Pengine ndo basi ndo tuache. Umefahamu uzuri eh? Wanawake. Faanjainahu wa ahla. Allah anasema tukamuokoa Mtume Luti wa ahlahu. Hapa sio kwa maana ya mke, ai wafuasi wake, wa ashabahu, na wafuasi wake, illa mraatahu, istithna muttasil, isipokuwa tu mkewe. Qaddarnaha qadainaha wa hakamnaha min alghabirin, ni miongoni mwa watu waliopotoka, walioacha njia. Na unaweza ukafasiri min alghabirin min albaidina an rahmatillah, ni miongoni mwa watu walio mbali na huruma ya Mungu, kwa hiyo hawezi kuokolewa. Hawa waliokolewa na nini? Kwa maana yanayokuja mbele yanataja wale wengine. Wa amtarna alaihim matara, umeiona hiyo eh? Tukawanyeshelezea wao mvua ya mawe, ay mataran minal hijara, mataran ay mataran tanwinun iwadun an jumla, kuna maneno yameondoka hapo. Tukawateremshia mvua za mawe. Tunarudi pale pale kisa kilichopita cha Mtume Salehe na kisa hiki yaonesha ni kiasi gani umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapendwa. Pamoja na madudu yote kwetu mvua ya mawe haiji. Pengine watu watatubu ili uende peponi, uone inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wewe hata kama ulikuwa mchapa hizo, tubu kikweli kwa Allah. Unaingia katika aya iliyokuwa katika surati Al-Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Yani mpaka hiyo inabadilika, inakuwa wewe ulikuwa kwenye ndoa tena kule kule, huko hujawahi huko. Mungu anabadilisha, unaonekana huko hujawahi. Usitoe macho. Tatizo utaweza?
Sio kuweza kuacha, kusikiliza aya. Kuacha unaweza, kuisikiliza aya ndio tatizo. Maanake kabla ya kuacha unatakiwa uisikilize nini? Ukiisikiliza ndio unapanga mpango wa nini? Aya uko tayari kuisikiliza na kuielewa. Attaibu minadhambi kama la dhamba la. Siku moja pale barazani kwetu, mama mmoja, Mungu amrehemu, amefariki mama huyo, mtu mzima. Alipita kijana mmoja kwa kipindi kile katika vijana wa Maputo hapa, navaa vizuri, anapendeza. Yule kijana akapita, sisi tumekaa pembeni, mama yuko kama pale, akamsalimia, mama shikamoo. Unamwamkia nani? Akuitikia yule mama. Yule kijana alipopita, mama anaongea peke yake, mtoto mshenzi yule jana kanigeuza geuza senti 5 hakunipa. Kumbe mpaka watu wazima kwenye chama hicho wamo. Wallahi sio maskhara. Mama analalamika hakupata posho, kachezeshwa ndondo la mchangani. Wa amtarna alaihim matara, Allah anasema tukawateremshia wale watu wabaya mvua za mawe. Fasaa matarul mundharin, basi ilikuwa mbaya mno ile mvua ya wale waliokuwa wakitahadharishwa na lile jambo wakaleta ubaya. Mvua yao iliyowapiga ilikuwa ngumu. Unasikia kuna watu walipatwa na mvua huko Yombo, nyumba zao zikabomoka. Mvua zile nafuu kulikoni hizi ndi mbaya zaidi. Wewe kama kwenu ilinyesha mvua kucha ukakaa kiamu kama maulidini umesimama, manake kitandani ya kulaliki, kitanda chote kimeenea masufuria na vibakuli. Nyumba zetu si zinajulikana zilivyo, huna pa kukaa. Lakini hawa mvua walioipata haisemeki. Mungu anasema fasaa matarul mundharin, mundharin, ilikuwa mbaya mno mvua ya wale waliotahadharishwa ubaya wa jambo hili. Mvua yao ilikuwa hatari sana. Kwanza ilikuwa ni mvua nyingi, lakini pili mvua yenyewe ilikuwa ya mawe, lakini tatu mvua yenyewe ilikuwa ya moto. Umeelewa? Kwanza mvua ilikuwa nyingi, pili mvua ilikuwa ya nini? Ya mawe, na tatu maji yenyewe yalikuwa hakuna pa kuzimulia. Wanasema baadhi ya wafasiri, baada ya kunyesha mvua hii na kuwapiga na kuwamaliza, Jibrilu alikuja akakichukua kile kitongoji chenyewe chote kile, akanyanyuka nacho cha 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 cha, kuku mbuzi tena huko kuya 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 kuya, anaondoka nacho kaa kibiriti. Kufika juu akakibidua juu chini chini juu, mpaka leo ipo hiyo pale bahari ya Sodoma na Gomora. Alikibidua kile kitongoji malaika wa Mwenyezi Mungu nani? Jibril. Faili na mafuulu wote tutaenda kuonana huko. Mpo hai? Mbona tumepoa sana eh?
Habari nzito hizo.
Ala, kwani zimo kwenye jamii? Kakieleza kwenye sura hii kwa ufupi, kaeleza na katika sura nyingine. Kila mahala Mwenyezi Mungu visa hivi kavitaja kwa ufupi ufupi, yani hapa ukipata kidogo, ukisoma sura nyingine unakuta imekunjuliwa kidogo, lakini kisa ni hiki hiki. Kimekoma hapo kisa cha Nabii Lut. Qulil hamdulillah wa salamun ala ibadi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khair amma yushrikun. Qulil hamdulillah. Baada ya kusikiliza visa vya mitume hawa, ewe Muhammad, rudi tena wasimulie na uwaambie alhamdulillah. Kula sifa njema na shukurani za dhati za mustahiki Allah. Ndiyo wa kuheshimiwa, ndiyo wa kushukuriwa, ndiye wa kusifiwa. Wasalamun ay wasalamuhu, kwa sababu imetoka huko Tanwinun iwadhun an kalima. Qulil hamdulillah, muiona lafdhul jalala. Wasalamun ay wasalamuhu, na wao hiyo ni wao thumma. Qulil hamdulillah wasalamun ay thumma salamuhu, yani baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha twaomba amani zake Allah ala ibadihi alladhina safa, ziwamiminikie waja zake ambao amewateua. Hapa kuna kauli mbili kwa wana wa vioni. Wapo wanasema ala ibadihi alladhina stafa, hawa ni al-anbiya'u warusulu khassa. Hapa wanaokusudiwa ala ibadihi alladhina stafa ni nani? Mitume. Wengine wanasema naam, fihi khususun wa umumun, al-anbiya'u warusulu khassa wa ibaduhu al-akhyaru amma, kama ile ambayo Mwenyezi Mungu anamsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu, Assalamu alaika, alisema hivyo Assalamu alaika, alafu nini? Ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume alipoipokea akairejesha akafanya nini? Umumun wa, alifanya khususun wa umumun. Mtume alijibu nini? Assalamu alaina. Ile alaina narudi kwa nani? Mitume wote. Manake ile salamu ilikwenda kwa mtume peke yake, alafu yeye akairejesha na kwa mitume wenzake. Assalamu alaina, amani ya Mwenyezi Mungu itufikie sote mitume ya Allah. Alafu akarejesha na sisi tena akina Mkandambuli, wa ala ibadillahi as-salihin. Naingia tena akina Ubegete. Lakini ile assalamu alaika kuna vitu vingi pale, si kwamba imekuja afwa al-khatir. Ilitosha Allah aseme assalamu alaihi. Jana kuna kijana mmoja ameniuliza, Sheikh, mimi sijaelewa kwa nini Mungu aseme assalamu alaika, kwa nini asingetumia dhamirul ghaiba assalamu alaihi? Kwa nini aseme assalamu alaika? Au kwa nini basi asingetaja kabisa assalamu ala Muhammadin? Nikamwambia kuna vitu vingi, ahamu hathnani, kuna vingi sana, lakini nyeti na zaidi na zaidi ni vingapi? Viwili. Cha kwanza, dhikru dhamiri ala nabii sallallahu alayhi wasallam badala ismihi yadullu ala ta'dhimihi wa sharafi. Hii ni ya kwanza. Mtume kutotajwa jina na kutaja kwa dhamiri inajulisha kwamba Mungu anamtukuza na kutangaza nafasi yake. Ndio maana hakutaka kutaja jina, akasema assalamu alaika, moja. Lakini mbili, katika dhamiri mbili, dhamirul ghaiba na dhamirul khitabi. Kwa nini Allah alitumia dhamirul khitabi badala ya dhamirul ghaiba? Inna dhamira alghaiba Yadullu ala bu'di al-mukhatab wa dhamiru al-khitab yadullu ala qurbi al-mukhatab wa bihadha fakaanna Allah subhanahu wa ta'ala yuridu an yukhbira al-umma annahu subhanahu wa ta'ala qaribun min nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dhamiri ya mbali hu na dhamiri ya karibu ka. Ile dhamiri ya mbali ya ile hu ile hii inajulisha huyo anayeambiwa yuko wapi? Mbali. Na hii kaful khitabi kana kwamba yupo karibu. Maneno haya yanaashiria Mwenyezi Mungu anawaambia waja, huyu mnayemdharau na kutomuheshimu Muhammadi, mbona niko beneti beneti na ndele assalamu alaika, kama yupo naye hapa anamwambia.
Tumsalie Mtume.
Hakumwambia assalamu alaihi huyo. Mtume yuko duniani, Mungu yupo alipo huko, anamwambia assalamu alaika, fakaannahu yukhatibuhu amamahu. Fahamu zuri? Sio kwamba haya maneno huwa yanakuja kuja tu. Alafu tena ndo mtume huko tena akasema sasa ubaili haufai. Mungu kanisalimia mimi, basi ngoja na mimi kidogo niwapasie na wenzangu, wassalamu alaina, amani ya Mwenyezi Mungu itumiminikie sote mitume wa Mungu. Umo mpaka Isa anaingia aka Yesu. Si ndivyo eh? Anaingia ingii. Si amani za Allah zitufikie mitume wote. Leo wafuasi wanaojifanya wanampenda Isa wanamchukia Muhammadi. Lakini ukitazama angalia, wafuasi wanampenda Muhammadi, wanampenda tena na kumkubali nani? Isa. Na wala hawasubiri maneno yao. Yaani ukimuona Muislamu ujue anamkubali Mtume Muhammad, basi amini mpaka Isa naye anamkubali na kumpenda. Wao sasa wabaguzi wa rangi. Sisi tunaamini amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Kullun amana billahi wa malaikatihi, alafu nini? Wa kutubi, alafu nini? Alafu wanasemaje waumini? La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Alilhadhira ile amana rasulu, alif na lam iliyokaa katika rasulu, alilhadhira, ameamini kikweli mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameamini nini? Bima unzila ilaihi, yale yote aliyoteremshiwa yeye, hakuna moja akalikataa. Na sio yeye tu, walmu'minuna, na waumini waliyemkubali huyu mtume Muhammad, kullun amana bi, wote kila mmoja kasimama hapo, amuamini Allah, anaamini malaika wake, anaamini mitume wake, vitabu vyake. Tena wanafika kutangaza kwa sauti pana kabisa, la nufariqu baina ahadin, hatutenganishi na kutofautisha kati ya yoyote yule katika mitume ya Allah, wote tunawaamini na kuwakubali. Sawa sawa. Hao ndio wafuasi wa nani? Wa Mtume Muhammad. Huyu mnemkubali ninyi mnaoitwa nyinyi kwamba mnampenda Isa, eh? Ndio Yesu, eh? Huyu mnemkubali ninyi mnasema mnamkubali kwa lipi? Katumwa na Allah kuja, si ndio wanavyosema wale wenzetu, eh? Kwamba Isa katumwa na Mungu. Wanaongezea tu ndimu, katumwa na Mungu na wakati huo huo yeye nani? Ile tena shida nyingine. Ile shida nyingine. Kwa sababu katumwa na Mungu, moja hiyo, eh? Pili, mtoto wa Mungu, si Mungu mama ile. Tatu, ye mwenyewe Mungu. Ana matukufu mangapi? Alafu bado anaamini tu aliuliwa. Yaani yeye katumwa na Mungu na mtoto wa Mungu na yeye mwenyewe Mungu, alafu bado anasulubiwa tu. Basi sitakuwa Mungu feki mpaka hapo hujaamka tu. Yaani Mungu anaacha waja zake wanakuja wanamuua. Nyinyi uweni tu kama vipi poa, hawezi. Yaani huyo Mungu mwenyewe mpaka kujigombelezea mwenyewe hawezi. Ataweza kugombelezea wewe?